Leo tutaangalia kuhusu baada ya kuanza kubainisha hizo fursa na kuanza kujua nafanya nini, najikita wapi. Sasa tunaangalia kitu kinaitwa bajeti. Kitu kitakachoweza kutufanya tufanikishe hizo kazi ni bajeti. Sasa bajeti ni nini? Bajeti tunasema ni nyenzo itakayokusaidia kuwezesha matumizi yako ya kifedha. Kwa tafsiri isiyo rasmi, tunasema bajeti ni nyenzo itakayokuwezesha wewe kufikia malengo yako ya kifedha. Lakini tunasema kwa nini bajeti? Tunasema ili tuweze kufanikisha mambo mengi lazima tutengeneze bajeti, na ukitengeneza bajeti itakusaidia wewe kuendana na kipato chako, itakusaidia wewe kula urefu wa kamba yako. Na ukiwa na bajeti kila wakati watu watakuona una fedha ya kufanya matumizi yako kwa sababu unaenda na bajeti. Sasa tutaona kwamba je, kuna vitu vya kuzingatia kwenye kutengeneza bajeti ili niweze kutengeneza bajeti yangu sasa kwamba nataka nianzishe hospital, nitengeneze bajeti yangu kwamba nataka nianzishe biashara ya mbao, na natengenezaje hiyo bajeti, ni vitu gani vya kuangalia ili nifikie kwenye hiyo bajeti itakayoniwezesha kufanikisha hilo swala. Na je, nikitengeneza bajeti leo, tutaona ni lazima hiyo fedha niwe nayo mkononi leo wakati natengeneza. Tutaona hicho kwamba unaweza ukatengeneza bajeti huna hata shilingi. Unatengeneza bajeti leo lakini huna hata shilingi, unategemea makusanyo yako kwamba utakusanya kwenye vyanzo vyako moja, mbili, tatu, ndio unavitengenezea bajeti. Sasa lazima tutengeneze bajeti ili twende kulingana na kipato chetu, tule urefu wa kamba zetu. Tukija LASSA Maarifa Center tutajifunza jinsi gani unaweza ukatengeneza bajeti ya kufanikisha hilo swala unalotaka kulifanya. Sasa tunapatikana Kijitonyama, Dar es Salaam, jirani na jengo la sayansi. Namba zetu za simu ni 0713 39 20 42, lakini namba nyingine ni 0764057728. Asanteni kwa kunisikiliza.